Mlikuwa mnafeviwa mbebe cup hiyo.
Tunafeviwa nini? Wewe mwana cheki, wewe nadhani kupiga piga tu wase moja moja hii ilikuwa rahisi.
Hiyo muda atapigwa sehemu moja moja.
Bao moja tu. Safi.
Tutapatana na nyinyi next season tutaona.
Season inaenda kwa mbaya, acha tungoje. Kijana mrefu. Aliacha kubeba mawe siku hizi ama nini?
Najua hiyo ni body shame mtu. Mimi sijakuita mfupi mahali.
Siku hizi amebeba lawama.
Ah, aliacha kubeba mawe siku hizi ni lawama tu.
Niache bana. Introduce podcast bana.
Mm? It's a new episode. Moment.
Unadhani wameanzisha?
Mm?
Unadhani wameanzisha?
Bado hajaanzisha. Motherfucker.
Kuanzisha nini?
Mm?
Kwanza mnatumia mihadarati, mnaniharibu.
Eh, kawe utumii madaraka enda TZ.
Mnaniharibu. Mnaniharibu. Yeah, ni episode ngapi? Episode 20.
Watu wanashangaa tu episode yote imefika aje.
Episode 20.
Hivi najua hiyo kaji.
Unashtuka nini?
Tunakuanga hapa ndio maana iko 20.
Si bora hujasema.
Tunakuanga hapa ndio maana iko 20.
Tushafika 2 decades. Hizo ni miaka 20.
Man, tunakam, tunazoeka.
20 episodes. Ati mnazeeka, wewe unazeeka. Wewe unajua tukiangalia episode ya kwanza mpaka yenye tumefika sasa hivi, una look the same.
20 years. There's a change bana.
Ni nywele tu na hairline zinarudi nyuma.
Kuna change, kuna difference bana.
Ni nywele tu na hairline zinarudi nyuma.
Saa zingine inapata kaa imeparara.
Nini mparara?
Mm? Macho.
We acha we.
Kuna changes.
Macho ya nani?
Mm?
We kwanza watu wanasema unalala kwa poda.
Nalala gani?
Uko na shida ya macho.
Uko na King Kaka last tukiona. See the same thing tu.
Zi, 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 zi. Ukaa uko na shida ya macho uambie watu. Utafutiwe miwani.
Macho ndio big.
Macho ndio bibi.
Sasa inabidi at times tunazifinya ndio zikuwe sawa.
Anasema mwaga wewe mtu zinakula. Ni episode 20 ya Moments.
In between, in between.
Moments.
Ndio hiyo sasa.
Tunaendelea na ubad, so far tuna push, tunasukuma like a delivering mother. To give up. Tunasukuma. Na tuliambia kwanza episode 20 tunaleta guests. So far tumewabook, ni ile tu maschedule kidogo kidogo haziambatani, but wanakuja, eh?
Next guest ni female. Next guest ni female.
Acha ufala, unatuletea
Unasema tu female.
Ni female.
msupa wako next guest.
Huyu ni shoshimu gani huyo?
Mm? Ni mtamuona. Hadi kwanza nakuanga amecrush hiyo kijana.
Acheni ufala.
Ah.
Unafurahisha
Mbaya sana.
Ni mbaya.
uboy bure. Ona vile
Acha
Walisema
anacheka cheka ovyo ovyo.
it's a sub.
ukitumia ni mbaya saizi ni mbaya. Ni mbaya.
Hadi sasa unalipa ni mbaya kuliko
Ni mbaya.
Hadi pia una overhype vitu zingine. Sasa mbona utrend macho?
Manze, makrashi mtulie manze. Mtapata chance ya kunimeet.
Wewe umedanganywa bana. Wewe bwana anaweza kulink hajapiga.
Acha nitakuletea. Nitakuletea wote utamuona.
Asa umesikia vile amebanja tu.
Mimi nikisema kitu lazima ihappen.
Ataleta guest.
Hiyo ni kitu iko.
Aya, listeners and
Amesema
Mnataka unataka kama lini?
watchers what approve.
Lakini si kesho.
Sikia venye anakuuliza hizo maswali.
Unataka kuja lini?
Si date ya pod. Ama
Sidai drugs.
You don't do drugs.
Na abstain.
wale unatumia shada tu kwa hii group yetu.
Nashangaa huyu jamaa anavuta tu kitu hadharani, agopa DCI.
Utanifinya.
Ama washa legalize hizi ma ends.
Ama tuko weekend. Tumekuwa mgomo kidogo kidogo hivi, wazae wakaenda meeting wakarudi.
Manze
Wakatuambia they have decided.
tu bana wazae.
Call off the strike. Na furaha mingi kabisa.
Wazae.
Hao tu wanatupima.
Wazae bana, nilikuwa nasikia jana wakihojiwa na Jeff. Jeff Koinange alikuwa anauliza
But si ukisema tu Jeff tunajua Jeff Koinange.
kuna wengine wezi.
Hakuna Jeff mwingine.
Kuna Jeff
Hakuna
Kuna Jeff ni
mwingine.
Jeff mwingine huhoji watu.
wengi.
Wacha aseme huyo, sema Jeff
Jeff ni wengi.
Jeff Kuria.
Koinange.
Wacha basi. Alikuwa anauliza huyo mzae, kwani nini li happen?
Mzae mgani huyo?
Huyo mzae mwenye alikuwa anasema, huyo mwenye ana meno jamo.
Huyo mwenye hana meno moja.
Time alikuwa anapiga kelele ati we are still continue with the strike.
We have not agreed anything.
Anything here. You just read out what you wanted to read, unaona? But vile ilifika the previous day, the next day, watu walikuwa kwa meeting sana, rudi amefurahia mbaya.
After. So meeting wal discuss nini yenyewe kile?
Anacheka mbaya.
Kuna kitu alifinyiwa man.
Watu so nini wal discuss?
Alifinyiwa kitu ama nini?
Hiyo ni do.
Ndo hata juu
Juu hiyo nini wali discuss wako to involve.
What makes you happy?
Gachagua alikuwa anasema hawa jamaa wamefinyiwa 500K 500K.
What makes
Na Gachagua
Na bado
you happy?
anajuaje hizi riba?
amepromisiwa kichele. Ako na intel nditni. Sasa ndio msana
So it means kwa hiyo gava kuna mtu anawasnitch.
kuna msana provide intel.
Sana
Na mnaamini tu Riggy G.
Accurate intel. Sasa itabidi tuamini nani? Msana tulikuwa tunaaminia yuko baba mwenyewe.
Nani?
Baba alikuwa anasema kitu na ina happen.
Baba alikuwa anasema kitu iko, wewe unataka kupinga baba kwani?
Alikuwa anasema kitu ina happen, hakuwa anatuambia.
Alikuwa anasema kitu ina happen juu hii kitu wasa alikuwa anaenda kuignore. Unajua Kenya shida yao ni kuignore. Vile saizi Riggy G alituambia kuhusu mafuta itapanda. Si tumeignore na si mafuta imepanda.
Lakini si msha ignore hiyo kitu na mnaendelea venye Arsenal walishinda.
Sasa yeye ndo anafanya.
Si Arsenal wameshinda tu ligi kilikuwa twende Streets Tuesday, msha cancel hiyo mambo, mna celebrate Arsenal.
Sasa ni wase wa Arsenal
Watu wa Arsenal
Msha cancel hata hiyo story, hatuwezi rudi kucomplain mafuta imepanda sasa.
mafala. Si wase wa Arsenal mafala hao ndo walikuwa wana celebrate kitu hakuna.
Ah, see.
tumebeba ligi.
Ona sasa, usijaribu kuteta mahali ati yo nini nini nini.
Lakini mafuta ishuke
Nini?
Na ilikuwa twende streets next day mkaanza hapa kucelebrate.
bei. Si mimi nilikuwa nimevaa tu.
Mna celebrate nini?
Tumekuwa street tu tuna celebrate na hiyo mafuta.
Yaani nikawa jai.
Mnasikia ule jamaa akipiga piga mdomo ati yo nimeongea sijui na wakubwa Arsenal, sijui watupe kombe tupeleke Bondo tupige nayo tour. Hiyo si ni PR.
Hizo ni
Wase wa Arsenal.
Cup itoke huko majua tu wameweka kwa
Atija
Wase wa Arsenal wanapenda mdomo tu.
ndege ime trophy.
Kumbe wanabweka sana. Unajua tumewachia siku tatu bado wanapost vitu kwa status mtu wangu.
Unajua watu wamezoea, unajua wanasemanga kama umezoea kitu haubongeangi sana.
unasikia watu wa Arsenal hata bonga.
Ubongeangi sana.
Haubongea, nyinyi mmepata tu cup, mnabonga sasa, hamtulii.
Sasa mani wameza mani ona
Acha tuone.
Treat hiyo kitu kama normal.
22 years bro, kama tujachukua cup.
Unaona sasa, unaona sasa.
Sasa
Hii miaka 22, huyu ni mwanafunzi mgani ulan 22 years ndo ashike kitu?
Nyinyi mko na ngapi?
it doesn't matter bana.
Kwani mko dama aje?
Mko na cups ngapi?
Mko dama aje?
Tuko na cups ngapi all along?
Zi. So mnang'ang'ania cup for 22 years. Si hata mtu amezaliwa aka grow up.
Ah, me I'm happy but Arsenal tumebeba league. I'm happy after 22 years bro.
22 years.
Hakuna kitu.
Mna train for 22 years kushika cup moja.
Tumekuwa tukicheza cup zingine bana.
Saa hizi
Zi, mmecheza for 22 years ndo mshinde cup moja.
Mbona msiseme Aston Villa yenye imebeba Europa after 30 years?
Hawajatupa mdomo hivyo, hawajatupa mdomo hivyo.
hajatupa mdomo.
Zimafaa wako kiasi.
Hawajatupa mdomo hivyo. Hata kama kwa kidogo hawajabonga.
Mtabonga.
Nyinyi mnataka tumwachie hadi tumwachie hii 1 month.
Mtaka hadi holiday, hadi holiday.
Wacha tuachie hii 1 month basi.
Mtatii,
Nyinyi ndio mnaharibu maandamano zetu.
Hapana.
mtatii. Lakini bei ya mafuta nayo lazima.
Mna ruin the country, mna ni vitu za Arsenal na country inaenda huko.
Manze.
Ah.
Nafaa tushughulikie country kwanza. Arsenal tutashughulikia baadaye.
Hizo vitu hazituhusu hata.
30th tena tuko na sherehe ingine. Arsenal tu bado.
Bwana, mngekuwa mna follow vitu zenye zinatu affect hiyo design, mna follow mpira.
Bana hao tu hao Arsenal wanatu distract kwa
It's nice being a fan bana.
No?
Hizi ni vitu pia zina ku keep moving.
Unaona venye watu hufuatilia bola hadi wakaya hadi saa 5, tungekuwa tunakaa matters affecting the country hivyo.
Unacheki?
Ai, tungekuwa mbali.
manze tungo tumepata solutions kadhaa.
Hadi tuko tunavaa hizo nguo za Kenya na tuseme, unaona venye nyinyi huvaa jezi.
Juu hao wasomi juu hao watu
Sasa vitu zinatu affect tunazipresent hiyo design.
Sasa tunavaa shukisha mafuta hapo kwa nguo ya
wasomi tumeweka huko juu.
Kila mtu amevaa shukisha mafuta na amechora hapo mwenye ampandisha mafuta.
shukisha mafuta.
Inafaa bana tu hiyo ndio kitu tufanye saa hii.
Tunamchomea hadi anashukisha mafuta.
Saa hii bana hii ngede.
Juu hakuna venye mtapandisha fuel, alafu mshukishe diesel, mpandishe kerosene, alafu mseme you have agreed, alafu watu watulie tu.
Ami
Na watu wametulia.
nasema tu leaders wetu bana, mwacheni ufala.
Alafu mtangoja 2027 na the same president ndo ule ako tour, sijui ako wapi huko na private jet na sijui watu wa kumassage.
Si tuna si ameenda nje hii story poe poe ndo arudi bana. Hataki kusikia hiyo kelele.
Unajua hapa hivi mafuta nasikia mafuta imeincreasiwa na pia finance bill pia inataka kupasiwa menye ni mbaya.
Reject.
So tuko kwa war ingine tunajaribu kupigania maisha yetu na prezo wako nje. Nasikia tu
Hata huyu jamaa vitu haimuaffect.
Ebu
Sisi schedule zake zinaendelea tu kawaida.
yani
nyi mshaona kitu ina happen next election?
mi nisha
Kama reaction tu ya mtu the way vitu vile vitu zina happen sahii ana take it easy kumaanisha yeye anajua tu next
mi vitu zikienda njia
But unajua ndo ufike hiyo level ya president, kuna venye unatrainiwanga, ni kama polisi ama ni kama mwalimu.
bado.
Kuna venye mwalimu anaweza kuchapa na feel guilty.
kutrainiwa aje, unatrainiwa aje?
As in, kuna venye unaweza kosea mwalimu akuchape kiboko na feel guilty. Si ndio?
Mbona I feel guilty? Si anaona ana something anadu.
Aya. Kuna venye polisi anaweza kushika kwa harass na feel guilty, si ndio?
Sasa ndo
Unajua mwalimu anaweza kuchapa whether you are guilty or not.
Sasa unaona maprezo, kuna training sasa unapata yenye Hata kuna vitu zenye wewe unateta,
Tuko na roho ngumu.
Ah, sidhani.
vitu zenye ndo maana sasa yeye hazimuaffect.
Ati kwa na roho ngumu.
Sidhani.
Kwa ati kwa na roho.
Kuna vitu zenye anafaa kufanya zenye ni za
Sidhani huyo jamaa anapata training.
Mtu anasema ati president
maana, zenye
Sidhani kama
ametrainiwa kwa na roho ngumu, wewe kwenda huko.
si ndio?
unataka amepata hiyo training.
As in uko stoic. Kuna vitu zingine si big deal kama ziko in your line of vitu unafaa kufanya.
Anaku. Hawa maprezo wa Afrika.
Mtateta tu, atawaangalia nyinyi si wa kwanza kuteta.
Hawa prezo wa Afrika hawa.
Atafanya tu vitu zake.
Hakuna training wameenda. Kwanza msema train kwanza ni mafia basi.
Wametrain. Si ati mambo na
Amewatrain
Hakuna
vita.
kutunyanyasa.
Kuna venye unaweza train ucheze na akili yako, as in usikize watu.
Hakuna kucheza na akili, hakuna kucheza na akili.
Na ndio maana nyinyi mnateta hata ujamaa shtuki.
Sasa ndio maana tunataka kumtoa ndo ashtuke.
ndo sasa nilikuwa naulizaje?
Mtamtoa aje? Sasa unaona mkitoa Ruto mtaeka nani 2027?
Eh, tuko na watu wengi wa kuweka.
Hakuna watu wengi wa kuweka pale.
Ili tuweke hata mbuzi hapo.
Hakuna mtu mtaweka.
Tigangana
Na hakuna vile mtatoa Ruto.
Nigame. Tuichi si ndio tunaicha.
Ruto ako na connections majuu. Kwani hizi tu anaenda ni za nini?
Achana connection za majuu. Hii Kenya ni yetu, si watu.
Hizi tu anaenda ni za nini?
Ah, si za Kenya, si ya watu wa majuu.
Kwani
Kenya ni yetu.
Kenya ni yetu.
president nani you decide president wa Kenya kama si hawa wasee wa majuu?
Sisi ndo tuna decide. Sasa this time sasa sisi ndo tuna decide.
Nyinyi mtapiga tu kura but president wana decide na huko juu.
This time tunaifanya Kiibra Traore.
Bana hawezi decide but wase wakiliitwa jam
Haya. Tutakuwa tu tutarudi tu hapa na
Anaku
watu wakijama haiwezi.
tuseme hiyo story.
hakuna kurudi hapa.
Ruto akishabeba ile sword yake hivi.
Bana, sasa unataka kusema 20th century watu wako 20th century ni wajinga?
Maybe wasa join two forces.
Hapana, unataka kusema
Maybe opposition irudi tu ikuwe moja. Hawa wase wengine wote wanarusha mdomo wa join wakuwe moja ndio wanaweza toa Ruto.
si ndo nakwambia, ndio maana nakwambia sahii
Ni
But ati Maraga asimame huko, sijui Wajackoyah asimame huko, sijui nani asimame huko, hakuna venye mtatoa Ruto.
tuko 21st century, unaelewa? Na vijana wanafikiria sana kuliko wazee, unaelewa?
Kufikiria nao mtafikiria tu.
Na vijana sasa wana make good decisions kuliko wazee, unasikia?
But kuna the system.
ha
Na the system tuna break Ibra Traore.
Huwezi break tu system hivyo once.
Hey, sasa si ndio tunataka ku break once.
Na maybe hiyo ku break system ni 10% wanataka ku break system,
Tunataka history happen.
hakuna kitu inaenda kufanya.
90% wako tu good na system.
Tunataka history happen. Wazidi ku remember this generation of ours, unaelewa?
Hakuna kitu watu wataremember.
Tuna make revolution, tuna make change.
We want to bring change.
Unajua this is the first generation tuna understand.
Legacy. Turekodi kwa Guinness
Na
Hakuna kitu kaa
World
tuko na
hiyo.
Record.
solution na tutaweka kwa Guinness
We,
Sivyo ndo mlifanya time ya Uhuru, Uhuru akachukua tu kura roho safi.
Book. Azi, Uhuru alikuwa BA, alikuwa anatusikia.
Mmeteta Uhuru. Haya, time ya Uhuru hamkuwa
Uhuru alikuwa anatusikia.
Uhuru alikuwa
mnateta.
Uhuru alikuwa anatusikia.
anakutana.
Ngoja, Uhuru akiweka kafyu hamkuwa mnasema huyu jamaa ni fala nini nini nini.
Kafi ilikuwa because
Curfew ulikuwa una enjoy curfew.
Ah, sasa unaona?
Ulikuwa una enjoy
Sasa Ruto
kafi ilikuja juu ya
curfew.
venye ampandisha tax
nini?
Curfew ilikuwa ya nini?
mbona mnateta?
Corona.
Kafi ilikuja juu ya nini?
Ya corona.
Zi,
Corona
Corona ilikuja.
corona ilitoka wapi?
ilikuwa. Sasa wewe ukishikwa na corona huku kuleta nani alisema?
Si mlisema Uhuru ameleta corona? Akaleta curfew, anawa protect mkaanza kuteta mbona mnarudi mapema?
Asa alikuwa anatu protect.
Ruto yeye amekuja na tax. Kila president
Lazima tunge
Na hakuwa
lazima,
complain.
anakata mshahara ya mtu.
Lazima tunge complain.
Hakuwa anakata mshahara ya msee.
kila prezo anakuanga na vitu.
Tunge complain tujue hatuko ni kitu hatuko tunaifanya
But yeye alikuwa anafanya wasee wa rest.
Kila
na alikuwa
Yeye mwenyewe alikuwa
prezo
anafanya tu juu
anafanya wasee wa rest mapema na bado anaongeza mshahara.
ati warest.
na pesa ilikuwa inarudi huko.
Na bado alikuwa ana employ mavija.
Ruto anataka work hard.
Ruto naye anavuta
Work hard.
Hard guy.
vijana kazi.
Unajua mnaweza kuwa tu
To work hard na pesa ziko
Work
ona
eh.
hard aje. Una work hard na
watu wanaweza
Na pesa ziko mahali tu acha eh.
saizi nasikia nini administration ya Ruto inataka kufunga apps zenye wasee wanatumia hizi Gojara. So unazijua? Hizi unaona movie free. Bana wa jamaa wanataka kubana kunini bana kuzitinga bana.
mnapenda vitu za bure.
Sasa kuna tunapenda vitu za bure.
Mnapenda vitu za bure.
Sasa
Kila mtu ana survive na kila mtu ni survivor kwa chom zake.
Mnapenda vitu za bure. Mbona mnateta?
huko kuna country zenye network ni free. Kila mahali tu huko tu.
Kuna reason mbona network ni free.
Mbona ni free?
Mbona huko Kenya isikuwe free?
Si maybe ati mbona huku isikuwe free?
Mbona saizi bana imefika mimi
Na hii ni kitu wanasemanga all along, mtu akikuja anasema nini wifi zitakuwa nini nini connection nini, mbona zisikuwe free?
kwanza mimi kitu naweza sema sahi Safaricom imetengeneza Safaricom, unasikia?
Mbona ikuwe free? Na ni kampuni ya msee. Nani hufungua biashara apeane bure?
Safaricom si ya Kenya.
Nani hufungua biashara iran bila kumake
Bana, hakuna.
Safaricom si ya Kenya.
profit?
Tax tunatoa ya nini?
Na tax ni ya kulipa wifi, tax ni ya kulipa data.
Tax na tax sasa usikie.
Connection bana, hizo ni means of communication.
Data ni ya personal expense.
Sikia.
Hizo ni personal expenses.
Means of communication.
Place mmefika mahali sa expenses zako unaanza kuwekelea gava hapo sasa umeanza
Tunatoa tax
Mbona
kupotea njia.
mingi sana.
wanasema hizo vitu?
Lazima tuwekele gava.
Mbona wanasema
Hakuna penye gava ina ku oh shit.
Inatumia pesa vibaya.
Hakuna penye gava ina ku oh shit.
Iko. Time tunatoa tax.
Hakuna penye ina ku oh shit.
Wacha sasa nikusome.
budget
Sikia constitution.
Wanasemanga the poor will continue to teta, the rich will continue to make money.
Sikia sasa constitution pale constitution inasema.
Mtaendelea tu kuteta na mdosi anaingiza tu mamita zake hapa.
Sasa wacha nielimishe wasee wasikuwe distracted na kitu yoyote. Nataka kuelimisha kwa nini taxes zinafaa zitusaidie vizuri. Unaelewa? Government inatu oh shit.
Na bado hizo tax wakiweka percentage wanataka mnateta.
Basi waache kutu hakuna tu percentage.
percentage gani?
Percentage gani sasa inasaidia sasa ina mbona anapandisha?
Si mnateta tax ziko juu. Wamepandisha tu percentage fulani, mnafaa kuadjust.
Bana, wewe sikia.
Mnafaa kulearn kuadjust.
Hakuna bana.
Sikia.
Kuadjust.
Sikia.
Tax iko hapo kusaidia watu wana
Huwezi baki tu ulikuwa umezoea kuspend thao, mtu
Msana tax kitu asha tax.
tax
anakupeleka level ya kuspend thao mbili, bado tu unataka kurudi ile level ya kuspend thao.
Anaku yeye unajua msana tax msee anaongeza tax.
Unafaa kuadjust. Unafaa kuadjust.
Yeye ni multibillionaire, yeye feel any impact. But wewe mtu mwenye 100 anaweza kutolea, wewe mtu sikia, wewe msee mwenye 100 unajua vile unarana 100 in a day na kutosha.
Na wewe mwenye na sikia.
Inabidi 100 sasa ikutoshi.
Unajua kuna mtu tax yake ni equivalent na mshahara yako yenye una make na ateti.
So the poor people, unajua mtu
Okay.
Na ateti analipa
wewe unaongea
Tax ina
hata 100K.
perspective ya the rich.
Si ndio na ateti
Wewe anaongea
huyo
ana
perspective ya the rich.
angalia.
adjust, ana adjust.
Huko wewe angalia.
Angalia the common mwananchi.
Ateti hata teta juu nilikuwa nalipa tax ya 90K,
Huyu
Huko angalia.
wameweka 100K, aanze kuteta, ata adjust.
huyo haoni the common
Achana na huyu,
Nyinyi hamtaki kuadjust.
mwananchi.
achana na mse tu.
Huyo hajui kitu common mwananchi ana face.
Nyinyi hamtaki kuadjust, hamtaki kuadjust.
Achana na mse bana.
Huyo hataki kuniniona kitu common mwananchi.
Inafaa muadjust.
Hakuna kuadjust.
Common mwananchi, sikia,
Common mwananchi anafaa kuadjust.
Hebu
sikia,
Sukari
sikia.
hakuna,
ikitoka 30 ende 40, tafuta 40 ya
Mbona
no, never.
sukari. Sio uanze kutaka sukari ibaki 30.
okay, sukari imepanda
Hakuna kitu kama hiyo.
Unafaa
imetoka 30.
Hakuna
kuadjust.
Angalia, angalia, angalia.
kuadjust. Msiadjust.
Sukari imepanda imefika 30.
Wewe utakosa kuadjust, utabaki tu hapo.
Msiadjust.
Hata kama angalia.
Utabaki tu hapo.
There's no development yoyote mwenye mnasema umeletewa ghetto na unataka kuadjust
Ndio venye tu watu sikia. Acha nikupe example
Una adjust
the
rahisi.
aje?
rich hakuna security, sikia,
Mshahara yako haipandi, tax inapanda.
Acha niwape example
hakuna security,
Uta adjust aje?
rahisi.
Mshahara yako haipandi, tax
sikia, for the poor,
Acha niwape example rahisi.
inapanda.
sikia, for the poor and the middle class, for the poor and the middle class wawezi adjust, but for the rich wanaweza.
No, haiwezi.
Mbona huwezi adjust?
Hawa kila kitu inaweza affect.
Ndio hiyo sababu.
Nini na kudifferentiate na the rich?
Haya, wamepandisha mwalimu mshahara.
Difference ya poor na rich nini? Ngoja.
Haijapanda, tax imepanda.
Ijapanda, mafuta zimepanda. Haya, si mafuta
Ngoja, ngoja kwanza,
Hakuna, huwezi
imepanda.
ngoja
Bana,
adjust na
kwanza.
hakuna kitu unaweza sema bana
Ngoja
hauwezi
hapo bana.
kwanza.
adjust na mshahara yako
Unajua nyinyi
Huwezi.
haipandi.
mnapingana from a point of kupingana.
Hakuna. Haya, SHA inakata pesa ya SHA inakata, inapiga tax tena huko kwa
Mnapingana from a point of kupingana. Wewe
You can't
mwalimu.
umelipa SHA sofa.
adjust.
Mimi nimelipa
Yeah.
Wewe umelipa SHA.
na sinaniangamiza.
Umelipa, sikia huja jamaa hata hajalipa SHA, hajatumia hata
Nimelipa.
Mi nimelipa
SHA na anapiga mdomo hata wewe.
Mimi nimelipa. Mimi
hadi juzi
Hata wewe
nimelipa.
nimetumia.
hujatumia SHA.
Alafu
Nilitumia hadi juzi.
Hata wewe hujatumia SHA, hata hiyo kulipa hujalipa.
abu muonyeshe.
But mnateta.
Nikuonyeshe.
Mimi hata hiyo SHA
Muonyeshe, muonyeshe.
Nikuonyeshe.
sijatumia, ndio maana siongelelei.
Acha eh.
But mtu hajatumia hiyo kitu anateta vibaya.
But saizi bana, maskini and the middle class mjaribu, msijaribu.
Mlearn ku adjust. Mlearn ku adjust.
Hata kama ni kuadjust, we can't adjust na nini haipandi bana.
Mlearn ku adjust. Mlearn kucomplain haitakusaidia.
As long as there's no
Hatuwezi
Si unaona
development,
adjust na mshahara haipandi.
mmecomplain mkaenda streets, bado mmerudi tu kufanya vitu
nasema
Can't
zenu kawaida.
unajua
adjust bana.
Bado utarudi tu kupanda matatu na 70 bob na umeenda streets bado.
kwa nini unadhaningi wase wanaenda streets ni wase rich ama poor?
Ni poor.
Mbona?
Rich ako kazi anatafuta venye ata balance, atoshane na hii economy penye iko, asicomplain venye wewe una complain ati hiyo vitu zimepanda na ufanyi kazi.
Yeye anatafuta vile sa the poor na hiyo the poor ana good.
Wana the poor anatetea
Unafaa ufanye
Wacha
the rich.
kazi.
The poor anatetea the rich.
nikwambie kwa nini the poor is adjust. The
Mbona unatetea the rich na mtu unatetea hata shughuliki na
poor anakuja,
The poor
wewe?
sikieni.
anahangaika. Yeye anahangaika.
Hiyo ndo kazi yako.
The poor anaenda pale kila
Anahangaika.
Hiyo ndo kazi yako.
siku. The poor,
Hakuna vile
Sasa solution ya kuhangaika ni kuteta.
sikia, government inadanganya the poor people.
Solution ya kuhangaika ni kuteta.
The government inadanganya the poor people ati nyinyi toeni tax, nyinyi toeni tax, nyinyi toeni tax.
Hakuna venye gava inakudanganya.
Na hii tax wanatoa, the rich wanafanyia nini hii tax? Saizi vile unaona, hapana, inasaidia.
Niko na swali, niko na swali, niko na swali.
CDF inafika kwa nini? CDF inafika kwa grao.
Nyinyi mko na jokes.
Watoto waendi shule, ghetto.
Hakuna vile tunaweza
Kuna mahali, ngoja niulize swali.
Ghetto hakuna mabarabara. Ghetto hakuna mabarabara. Sasa hakuna vile mtu anaweza kwambia
Aya.
sio
ulipie barabara.
Niko na swali, niko na swali.
Aya, wacha nikwambie kwa nini the
kuadjust, tuta adjust only
Niko na swali.
poor, wacha nikwambie kwa nini the poor is adjust.
kama mshahara inapanda tuta adjust.
Mtabaki tu penye mko ukiendelea
Si ndio hakuna
Kama mshahara
kukosa
mshahara government
ya the poor inapanda
kuadjust.
inaongeza. Sasa watabaki hivyo.
Tafuta haya, utabaki tu penye uko.
tabaki tu
Si ndio government system imecreate hiyo imecreate hiyo system imecreate hiyo space.
Hakuna penye kuna mtu saya. Sasa unalaumu system badala ya kujilaumu.
Sina hakuna.
Inafaa ujilaumu, mbona uko occupied na hii system badala ya kujifikiriria?
Sasa unasema mtu asikuwe mwalimu. Sasa huyo jamaa anasema mtu asikuwe mwalimu.
Wei, sasa hiyo nani amesema?
Ati sasa mtu asisome asikuwe mwalimu.
Nani amesema hiyo?
Si nakwambia
Sio ni statement natoka kwa
ati
mshahara
mdomo yake.
mtu adjust.
mwalimu ni the same, mshahara mwalimu ni the same na tax inapanda.
Mshahara ipandi, there's no way you can adjust.
Sasa hii pesa kama ilikuwa anapata 10K, anapata 5K bwana.
Kama daily unatumia 100 bob.
Hiyo kesi una adjust aje?
Tafuta other means of income.
Una adjust aje kwa hiyo
Tafuta other
Angalia
environment?
means of income.
kama budget yako ilikuwa 3000 kwa transport in a month, tuseme hivyo.
Inakuwa 6K.
Sasa hii imekuwa imepanda, mafuta imepanda na
Ime double up.
Aya.
20. Mshahara yako
6K.
Let the poor continue
haijapanda.
Mshahara yako haijapanda.
complaining.
Mshahara yako haijapanda.
The
Let the poor continue
Bana, you can't adjust
rich ako pale
complaining.
nini
ana
Aya, nyinyi mtaendelea tu kuteta.
bana.
sijui sisi ni maskini.
Hakuna
Wewe ni tajiri, sisi ni maskini.
Mnaenda streets, mnarudi streets. Mnaenda streets.
adjust, adjust.
Si bado mnabuy tu nyanya na 30 bob.
Umesikia?
Kuna mahali imechange.
Sisi nakwambia sasa sisi the poor tunasuffer.
Kuna mahali imechange after kuteta. Si wewe ndio unafaa tu kusema hii 200 yangu sasa acha ni.
Juu budget yako ya month, unaona budget yako ya month ama ya daily haiwezi hata itabidi umesema
Haiwezi, haiwezi.
Na hiyo kuteta itakusaidia bado?
hii kutetea itakusaidia.
Haitakusaidia anywhere.
Alafu unateta.
Wanasema in each revolution, wanasema in each revolution lazima you speak up, you shout.
Haitakusaidia. Ukisha speak up, ina depend una speak up kwa nani?
Lazima mkufe, lazima you shed blood, unaelewa? Ndio huyu jamaa na the rich akusikie, abadilishe ile constitution ama amend.
Ashtuke.
Lazima bloodshed ikue, mshout, mpige kelele, mvunjwe, muumizwe, lakini change itakam by the end of the day. Atumeka chini hivi tunangoja ati nini? Ati change ikuje, haitaweza. Haiwezi. Ndio maana tunasema hii generation inakuja saa hizi ya Gen Z. Tuko rada, tuko macho, tumechop mbuku na constitution mbaya.
We can't adjust.
Lazima tusome constitution na to change the country from worse to better.
Tuta adjust tu only kama mshahara za watu pia zina adjust tu.
Zinaongezeka, mishahara zikiongezeka, pia ongezeni tax.
Simple.
Ongeza tax vile unadai.
Vitu zibalance bana.
Vitu zibalance basi.
Ah,
Ni aje unaongeza equation moja inakuwa nzito, umeweka huku mbao na ilikuwa kinde kinde na huku bado ni kinde.
na ingine ina
Haiwezi. Haiwezi. So government, you should change on that.
Umemaliza kupiga mdomo.
Juu saizi tunatumia constitution, hatutumii perepere.
sasa it's nice, it's nice sasa watu wameielewa.
Yes, it's good. Wasa wametake na wameconsume the real facts. Constitution inasema taxpayers money lazima itumike BA. Na hiyo tutateta, tutabonga, tutaenda hadi kwa streets pale manze na sufuria kwa kichwa. Manze, mkinipata na sufuria kwa kichwa pale mjue ni mbaya. Sasa bei ya gasi imepanda.
Bana 1400, 1500.
Manze, gasi imepanda mbaya.
Aje bana 1500.
Mimi siwezi pika bana, itabidi nimepika na kuni na niko tao. Ah, hiyo sio story ni mbaya manze.
Unaenda unakata hiyo gas cylinder unaeka. Unaingiza kuni sasa. Ah.
Government should work on that. Na pia wase wanataka kufightia freedom. Acheni kuchukua mabribes man. Mnatu let down mkichukua mabribes.
Okay, no unafinyiwa bana.
Unafinyiwa zako. Sasa sisi sasa pia sisi hatujafinyiwa manze.
Unasahau sisi hatujafinyiwa man. Ati alafu unarudi unazima mdomo.
Ukisaizi unazima mdomo na kucheka cheka kifala.
Fuck.
Ah, hiyo story mimi sijapendelea. Government should change on that. Ongezeni mshahara. Mimi pia nataka niishi kwa affordable house na siwezi. Kwa hizo nyumba nijengee kila ndani.
Sisi
2.4 million wewe unaweza pata wapi?
walisema sisi hizo nyumba ni za watu mahasla. Mahasla unaona.
Masela wagani wanaishi huko?
Mahasla wako huko hakuna
Gava jo, mchange on that manze. Hii issue bana ati bana mnataka kutupima pima saa hizi 21st century. Hatuwezi pimwa sisi. Sisi tunataka kichele. Kama mnaonga wase wa bigi pia si mtu honge. Mtuweke kazi. Hakuna saa hizi mayouths wana dedi bana. Hakuna kichele. Mnatuwekea tu mabukla huku tao. Tutasurvive na maklabu kweli?
Mabukla tu ndo zinajengwa.
Umeona hivyo vile hiyo club maklabu saa hizi zinapiga.
Maklabu kila mahali. Berlin haijaisha. Sijui ingine tena inakaa.
Manze kama hujaenda Berlin bana, enda Berlin bana. Umeshaenda Berlin mtu yangu?
Nafikiria
Ulikuwa unafanya nini huko?
as in nilikuwa nataka nione game ya Man U.
Sasa ulikuwa umeenda kuona huko game ya kwa Berlin. Sasa kutupima bana, hujaenda Berlin.
Berlin nimekuwa huko na kuzo wangu. Ile date nilikuwa chapana.
Oh, so mlikuwa umeenda Berlin. Na ulikuwa umenitoka.
Si ati nilikuwa nimekutoka.
Huyo jamaa bana, ulinitoka hiyo siku.
Sikuwa nimejua itakuwa hivyo hiyo day.
Huko unajua aje? Na ulikuwa umedunga hadi chuja.
Si nile at times mi ukami. Si nile tu wenye umetoka tu umevaa fine unapata tu form imejipa mbeleni.
Alaku. Huyu jamaa tumetoka naye tunaenda kunywa jiu manze. Tumepiga tu lap vizuri tunaenda kunywa uji manze. Kufika hivi tumeongoja ngoja jango. Hatukuwa tunaenda kula urenge, si ndio?
Tu wanaenda kulorenge. Si ati nilikutoka ndugu yangu.
Ulinitoka manze. Ulipiga tu form solo. Solo. Mitao ni mbaya manze. Nilikuwa nimecheki clip fulani manze, Kisumu hapa manze wase wanamadwa vibaya manze.
Tena kuna ile yenye ilikuwa Kisumu Gossip ule ni demo wa nini grade 10.
Manze kwani alirepiwa kamadwa, si ndio?
Alirepiwa kamado.
Kwani hawa wase wana kwani rada ni ritual nini?
Sasa hivi vitu zinafanyika scary manze.
Una mada mtoto mdogo manze,
Alafu akanyonga ni babu Dwaya. Ile nayo ni noma.
alinyongwa na babu doa, si ndio? Manze. Manze chief, manze machief wa area manze, hawa wase wanafaa kukuwa wamekabwa. Yo yo, Imagine unapata mtoto wako.
Ati ameenda chuo na mgoja arudi manze.
Kumbe msame amemnyonga na babu doa na amemkemba. Hao jamaa hawajashikwa bado, si ndio?
Bado hajapatikana. Na sasa hii mademo ni gani nilicheck ilikuwa club gani inajiita mademu wanauza pocho la biashara.
Pochi.
Mademu wamejipanga tu kwa street hivi.
Yaani hapa Kisumu kweli.
Zi haikuwa Kisumu, ile ni nai.
Hapa Kisumu bana, hapa Kisumu mademu ni upate wa mademu ni tafash. Sijui wa Kisumu wanakuanga chuo gani?
Wa Kisumu wanaiuza kwa giza, waiuzi live.
Wale wanauza live mchana mchana.
Wale wanauza live. Baadaye wamejipanga tu line. Unangojea msee anakaa mtu. Wewe kupita tu. Na ni line tu.
Kuna na hii situation Denge anasema ati oh, anataka kwenda maybe kwa mnafanya kwa anasema nataka kwenda Nairobi, nataka kwenda Nairobi. Nashinda rada yangu nataka tu Kisumu apige mboka dogo dogo.
Anaenda Nairobi kufanya nini?
Bana mimi nashinda huyu Denge anaenda Nairobi kufanya nini bana? Usikii bana, kumbe anaenda kwa beshte yake fulani amemconnect bana. Anapiga hiyo mboka.
Ndio kitu hiyo hukuanga doo ingine mingi ama nini?
Sasa bizi ya do mingi au rada ni gani?
Ama inalingana pia vile umepiga shughuli sana ama
Kidogo madem bana, madem wana risk it all manze. Kinembe sitakuwa kitabu kitabu, kitabu imeandikiwa imeisha man.
body count matters man. Kisongesha sana ogopa.
Pale je bana unaweza angukia mnguna bana, unadhani huyo dem bana ako na body count moja bana vile anakaa innocent. Kumbe wase wamepita hapo. Unatembea tu na yeye tao watu wanakuangalia.
Sasa huyu anasema huyu nimekuwa nayo, huyu pia anasema nimekuanga na huyu, fuck.
Ah, wase wanakucheki wanashindwa rada huyu boys man. Kwani boys hajui nguna?
Jana kwanza mara ya mwisho kutembea bila boxer ni lini?
Mara yangu ya mwisho mi saa zingine mi hutembeanga bila.
Isifanya kiupo.
To keep things healthy.
Jana nimejipata tao man, nimeshtukia.
Hiyo hata ndo dead.
Nile nilikuwa mtaa, nimevaa short fulani yenye iko na hizi short yenye hukuanga na boxer ingine ndani.
Ah.
Sasa nilikuwa tu nimechill.
Hizi za beach hizi.
Nilikuwa tu nimechill mtaa.
So ulikuwa umevaa sambusa.
Sambusa.
Sema tu ulikuwa umevaa sambusa.
Nilikuwa nimevaa sambusa.
Eh,
Sambusa haziexistingi siku hizi.
Hiyo kitu ulikuwa umevaa.
hiyo si short ka hii design.
Hiyo short nilikuwa na sambusa. Ile kama
Sasa uko na sambusa hapa ndani.
Ama ni hii short. Ama ni hii short.
sasa niko na boxer.
Na sambusa.
Ni hii short.
Na sambusa hata ukituonyesha bado kuna sambusa.
Niko na boxer sio hii, ilikuwa hii ingine.
Ulikuwa umeenda nayo tawala.
Bana, sasa nimekaa bana kumbao is it normal tu ukiona unaweza ona demu.
Mbali no more.
Unaweza ona demu mbao.
Kwani ndio uko na deki mara ya kwanza? Ndio uko na deki yako mara ya kwanza ama unakuanga nayo?
Fuck.
Eh,
Kwani ndio umepata deki mara ya kwanza?
uliona nguna mbao.
Ama ndio umeona dem mara ya kwanza?
Sijui nilifikiria nini.
Mm.
Ikabidi nimekaa man. Kutembea ikakuwa ngumu.
Kabidi umekam.
Ili umekaa chini huku
Nimekaa chini bana, nimekajiseti hapo kando bana. Nikasema hizi ni gani man?
itulie tulie.
But ilikuwa fun, ukitembea unasikia kaupepo ingine anakaa hivi chini ya short.
Ah. But unajua sasa hiyo ndo healthy. Kutembea bila boxer.
Hivyo ndo masaa anasikia fine sasa.
Hivyo ndo Masai hutembea sasa. Wewe umejaribu hiyo kitu bana inakaa weird.
It's weird bana. Inaweza kuharibikia.
Kitu yako lazima ikuwe
Inaweza kuharibikia man.
kitu yako lazima ikuwe healthy man. Kufinya finya hiyo kitu bana ipumui bana ni mbaya. Wala vile ilikuwa proud kuona kitu fiti. Ila kitu fiti kasema tu eh. Hapo unajua pia huwezi amka kaa uko mbele ya wasee.
Utamkaje ndugu yangu. Msolombo imesimama yote
Yeye na polisi akitaka kukimbiza unaweza kimbia kweli.
kani karana kukimbiza toka mbio. Heri karao, heri watu waongee lakini usitolee karao kichwa.
Ai, eh. Ni mbaya mimi bana kumbao mbao bana mimi natembea tu bana. Kitu ni yangu. Eh, samoni yangu natembea tu. Siwezi kuwa na pressure.
Unabadilika ule chizi. Kuna chizi fulani huko anga hapo tao. Sijui kama mshaimkiche. Ule kijana hufanya ufala.
Mm.
Hapo mbele ya nini? KCB Bank hapo.
Mm, mm.
Unampatanga amedoza ameanza kujifanya nikana.
Anakembana.
Na inambamba mamkoro ama demu akipita inambamba.
Mm. Mm. Akiwacheka na mbao tu naanza ku wewe wewe amerogwa bana mnaroga watu vibaya. Wanarudi hata pound milele. Akina wa Morocco ni mbaya. Ni dem fulani alikuwa ananiambia hapo tao kuna beshte yake fulani hapo tu tao. So unajua huyu dem akiendanga hapo, huyu dem anapenda kuvaa hizi maskirt fupi fupi na hizi ma Mabuti shorts. Sasa daily akikujanga akimop, kuna jamaa fulani asubuhi wa senke anaendanga hapo hivyo anamwangalia akijonga. Anasema senke.
Msasenke.
Eh, msawa senke.
Eh.
Ananganywa mtu wangu.
But mode of dress
Na udem anamcheka, anauliza udem, kwani ubeshako wamcheka? Ananiambia si wanamuona anajuanga hadi. Anajuanga anajifanyanga hivyo.
sende muombe tu aache ufala.
Eh. Eh. Anaweza enda kumwomba lakini sasa mtu anaenda kuombana bana msasa senge sana anakaa. Ndio angalia anapiga tu nduru ati huyu ni rapist. Aya wazi haiwezi. Sasa itabidi tu amenyonga na mbali.
Ukitembea na demu yako dressing code inamatter kwa kama akivaa ile tu anadai.
Mbona avae vile anadai?
Ina depend tunaenda wapi.
Eh.
Ina depend tunaenda wapi.
Sasa tuseme kama tuseme unaenda bukla. Achiki kuna
Tukienda bukla anaweza vaa venye anadai. Bora tukienda tu ile
sawa yaka.
Venye anadai ama avae venye mtu anafaa kuvaa akienda book. Venye anadai anaweza vaa dera bana.
like unaona kuna dressing code ya bukla, kuna dressing code.
Unaenda book.
Unajua huwezi vaa vile unaenda bukla usiku na utakuvalia wasee mchana hapo ukitembea mkienda maybe mkienda maybe mkienda kwa have coffee hapo hivyo Naivas, unaona. Kuna dressing zingine zinataka usiku, unaelewa. Eh, kuna za mchana tu.
Za usiku ni gani?
Za usiku ni zile sasa nguo fupi fupi.
Na si wanazivaa mchana.
Sasa mimi sitaki avae mchana akitembea na mimi.
Sasa hizo ndio unamwambia
Siwezi tembea na yeye.
utamwambia wewe fika mbele, fika pita.
Wewe fika tu mbele tu. Avae kitu decent tu.
Eh,
Kitu decent tu.
Kwani kwa
But kwa giza anaweza vaa kitu fupi tu kiasi. Naweza tembea naye, naweza mgada.
okay.
Eh.
bana wewe vaa venye unataka.
Mimi huwezi vaa vile unataka manzi.
Kienda kwa wazazi nitakwambia ubadilishe.
Kwa si
Sasa mbona abadilishe siku ya wazazi na akivaa?
kwa wazazi nitabadilisha.
Wewe sasa unataka kuvaa miniskirt mbele ya mama yako
Si
Sasa amepanga kifo.
wewe acha.
Sasa avae tu basi vizuri kaka.
amemzoesha, amemzoesha kuvaa hivyo.
Mbona kwa wazazi tena umemzoesha tu vaanga tu hivyo.
Kwangu.
Sasa
Eh.
Na pia kivaa pia hakuna shida, bora iko uchi.
bora sikuwe uchi.
Mimi occasions ina matter.
Akionyesha kitovu kwa father in law ama mother in law.
Shida iko wapi? Kwani ni kitu weird? Wewe sister yako hajajipitisha na kanguo kingine hivi mbele ya budako.
Asina wewe ni sister yako, wewe ni mtoto
Mimi sister yako.
Sasa nini hiyo budako
wake.
Sasa umeleta tu breed ingine brown
hajaiona?
Wenda
skin.
Zii, huyu ni wife wangu. Mzae sasa ajichunge bana.
utasikia
Mzae kama wife yake hakuwa anamvalia hivi sasa achane tu na wife yake.
Akona mafurumbanya.
Hey, mzae focus.
Akona mafurumbanya alafu amevaa hizi vitu mademo anavanga siku hizi na tighten mademo hivi
amekuja na kashot.
Buy ka short.
mama. Eh, ina tighten hivi yote alafu akitembea inafanya tu hivi.
Mzae focus.
Hadi majegi, hadi
Mzae
Afocus nini?
majegi.
akuwe tu mzazi.
Hizo ni temptation.
Hadi majegi ziko tu.
Mzae akuwe tu mzazi.
Eh, mzee akiona hizo vitu bana atachizi.
Akuwe tu mzazi.
Utashtukia mzee.
Appreciate tu shughuli ya kijana wake.
Utashtukia mzae pia anafanya ile haya.
Si ataachwa na wife yake. Wife yake si atamwacha.
Eh, inabidi ameambia, inabidi
Si atakuwa amekuheartbreak amebreak wife wake pia.
Bana mimi niko na
anakunyang'anya, mzee anakunyang'anya wife. Anaambia niko na shamba fulani hivi, niko nipatie kijana lakini nitakupatia.
basi buda
Si hata nitakupatia, nataka niuze
budako hana morals.
Eh.
tuende tuishi mahali pengine.
Wewe ni aje kijana wako amekuja na msichana na unafikiria kumteka?
But
Wewe si ni mzae fulani mpumbavu.
Anasema tu sasa mtoto wangu hawezi kupatia kitu yoyote. Mimi ndo nampatia kitu hizo vitu zote na mtoto wangu ako nazo mimi ndo nampatia.
Mnaongea tu hivyo kaa wazazi, mnaweza kuwa wazazi.
Ah, zi zi zi. Kuna hizi vitu zina happen.
hizi ni vitu zinafanyika kwa
Hakuna kitu kaa
Hizi ni vitu zina happen.
street.
hiyo.
Hizi vitu zinafanyika kwa street bana
Wallahi billahi.
Maybe
lakini.
Hizi vitu zinafanyika kwa streets.
huyo jamaa tu kaa ni msajielewi.
Sasa unapata kijana wake pia hajielewi.
Aje.
Si watu wako street.
Mimi nimeleta wife, ushatamani wife yangu hapo, mimi shida yangu iko wapi? So hizo ni tabia zako mbaya.
Sasa maybe like father like son.
Si pia sasa pia labda utaona mzee yangu ashainifanyia hii kitu. Shtukie pia umefanyia msee.
Hakuna. Anaku. Anaku. Hizo ni tabia tu zako.
But hizo vitu hufanyika.
But ni vitu zinafanyika.
Nimeona hizo vitu wakipiga riba zao zime happen.
Wacha tu kuzifanya wafanye.
But mostly inafanyika si ati naonea wasichana, but mostly inafanyika kwa madem.
Kwa madema aje.
Pata dem ako na chali, mamake anakuja na amkulia.
Mamake.
Mama dem.
Juu chali ana kwa masingle mother mostly.
Una wewe kama boy wa dem, dem anakuchukua anakupeleka kwa mokoro wake anakuintroduce.
Unaweza dinya
Mokoro wake amekumezea mbaya. Anasema umemeleta this time.
Anasema ai.
hiyo ina drive tu back to your values.
Hakuna values hapo.
Kama unanga values wewe kama mwanaume utadinya huyo mama.
Zai, mama amekusuka. Na si ati amekusuka.
Si ndio? Si unaweza mwambia no, kwani amekuforce?
Na si ati amekusuka ati amekusuka.
Ukiingia box wewe ndo sasa kidogo
Unasikia? Si ati
Roho mbaya.
hauna values, hauna rules.
sikia, sasa sikia hii situation, sikia hii situation.
Hakuna situation, hakuna situation, place deck yangu inahusika, hakuna place deck yangu na feelings inahusika, hakuna
Situation amekusuka na kichele. Na hii ni town mtu wangu. Bro,
Unasema hakuna situation.
situation. Hakuna situation.
hebu sikia Osto. Hii situation umepata huyu mokora amekusuka na kichele, si ndio?
Juu madha angeanza kubonga utoke mbio.
Amekusuka na kichele, si ndio?
Anambia ah, hapana uende.
Kwanza amekutumia tu 50K akakwambia, "Niaje kijana?
Si umetaka kukatiwa, ukikubali
Hebu kuja hivi.
Hebu kuja hivi tuongee."
so umetaka kukatiwa.
Hapana, hii ni tao.
Hadi umejitoa ukajipeleka.
Sikia. Osto, sikia.
Ume
Inamaanisha wewe kama mtu hauna values zako zenye ni strong.
Sikia, hii ni tao. Hii ni tao, si ndio? Hauna kichele, si ndio?
Msame kutumia chwani.
Ametumia si ati mtu nini wa demu ya mother in law wako.
Mama mother-in-law. Amekutumia chwani.
Akutumia tu chwani amekwambia kijana.
Madem zenu wako na shida. Wakae wasiwahi waonyesha mama zao.
Anakwambia kijana, hebu mimi kufikiria sana na nataka ukae na msichana wangu vizuri, lakini ndo ukae na msichana wangu vizuri.
Huku
Nataka kujua kama utasatisfy msichana wa hebu
hebu kama. Ah, alafu
najua unaogopa ogopa, lakini bado shika hii elfu.
Ukienda tu hivyo kama mwanaume inamaanisha uko loose, na wewe ni mwanaume weak, na wewe ni mwanaume huwezi make decisions, na wewe ni mwanaume huwezi say no to anything.
you are a weak man.
Mwanaume kuna mwanaume ako pale, kuna
Bora kuna do.
Kuna mwanaume anatamani kuambiwa hiyo kitu gani?
mwanaume ako pale
Na pia inamaanisha kudesha hujapata enough.
Anatamani kuambiwa yeye kama hivi.
anakwambia we kamu, yani I'm experience love is torture. Hadi anasema ni nini?
Sasa ni heri umokora kwa rebia relationship ungebuild na mtoi wake juu ya 50K.
Ah, si 50K only. Si ni pesa inaingia regularly.
50K na pudesh.
Si ni pesa inaingia regularly.
Ati regularly, sikia huyu. Na anakupea 50K regularly.
Si anakwambia tutaka service anakupatia regularly.
Bwana, hizo vitu mnasemanga tu ka story. Hakuna mtu hupewa 50K hadi nyane.
Takaliwa.
Hakuna, hakuna.
Iko.
Hakuna bwana.
Shosho.
We, hebu mDM comment hapo hivyo wase wame experience.
Hakuna uongo bana. Maybe kama unadinywa matako, wewe acha kutuambia hizo.
Ah, wase mambo yako na mama, hebu mnini hapo hivyo.
Hakuna. Hakuna.
Wa comment na
Mcomment hapo hivyo.
Mama atakubaya kitu
ukijana aone.
Huyu kijana, mwambie huyu kijana.
anataka but do, mama atakubaya kitu anataka but do atakupea.
Wamama wanapatia vijana madoo.
Hawezi kupea do.
Na akikupea do kuna reason, bora amekupea hii do.
Na si ndio sasa hiyo reason.
Na kupea 10K enda ununue viatu. Hii 5K ni ya mavazi.
Si sasa unasema
Hakuna venye atakutumia tu 50K juu umemuingiza msolombo ati akutumie do.
sa hakuna maboys wanarentiwanga macrib na wamokoro.
Hiyo nakulipia rent, akupei hiyo do, analipa rent, anakufanyia, si akupei do.
Na anamfanyia kila kitu. Si anakupatia do.
Ni wapi umepewa 50K?
Bado anakupatia allowance bado.
Hii 50K nikikupea ni ya rent na shopping.
Si ndio nasema bado anakupatia allowance.
Sema kupatia hiyo do. Hata akifanya hizo vitu, hata akikufanyia hizo vitu
Akupatie hata direct ama direct. Bora ametoa do.
Hiyo vitu ingekuwa hivyo, si maboys wangekuwa na wamama.
zina add up to that money.
Si ndio nasema haijalishi kama anakupatia.
Bwana, kuwa na mama it takes a lot.
Si ndio nakwambia si lazima kupatie.
Si hadi utaamka tu useme kwanza mama
Ah,
Si lazima kupatie direct, si ndio?
ata
Hata unaweza kuwa unalalanga njaa.
Amekulipia rent.
Unaweza kulala njaa mazee uko we.
Amekwambia wewe kama wewe nitakutumianga za sasa.
Sasa hapa.
Wewe wasikianga tu tao yako inaingianga tao yako.
hiyo vitu mna imagine tu na mnasema.
Daily tu.
Hiyo ni kuimagine, hiyo ni kuimagine.
Na uko una hakuna kuimagine.
Kwa ground story ni tofauti.
Daily. Daily tu. Watu matu few few.
Kwa ground na utapata huyu mama anakupatia hiyo do only time anataka sex. Time hataki sex hakuna penye hii do inapeanwa ama anakuspoil.
But si unaona wanasema kaka team repin, kaka team repolo, si ndio? Vile inafanyika mbinguni na vile inafanyika kwa dunia. Sasa ukipata mbuda ameweka dem kwa cribs fit, anamlipia nini, anampatia do, ana nini. Ni vile tu unapata ule mama pia ameweka tu pia kijana kwa place fulani, anamlipia do, anamlipia kichele, anampatia do ya shop. Yaani hii vitu ni the same tu. Ni vile tu bado wewe hujaanguki ama hujaangukiwa.
Wewe tafuta mama utatuambia. Hata sitamani, hata sidai.
Unaelewa? But sisi ni wase kupiga kazi chini ya maji. Ni kazi ngumu sisi tunapiga.
Hao ndo wanaume huenda hapa kwa 30 hana shit.
Kakanja.
Amekuwa kidinyana dinyana ndo ana realize kumbe nilifaa kuinvest.
Ah, sina do.
Manze mki
Huyu mama ashamwacha ama huyu mama asha dead.
But hawa mama hutumia wasee vibaya pia.
unajua alafu na
Si ndo nakwambia wewe ni fala.
sasa usikie
Juoni huyu mama asha live life. Kwanza hii pesa mna spend ni savings zake, yeye anangoja tu kukufa.
kuna jamaa wangu.
We na wewe hakuna life una build, una spend life na huyu mama time ungekuwa una build life yako. Alafu time anakuachilia huja build shit, watu unge build nao washaoa, kina basi ni washaoa. Wewe ndio unatokea huko umekuwa na mama, si tushajenga tuko na bibi na watoto, unataka tukae na wewe.
Akikwacha sisi watoto
Hatuwezi kaa na wewe.
enda ukae na mama
Wacha niwaambie the good,
Hatuwezi kaa na wewe.
huko, enda ukae na mama.
wacha nikupate the good recipe. Ukidai mokoro, enda kwa uje umeshajijenga.
Sikia ujamaa. Msisikize ujamaa. Na uwezi enda kwa mokoro ka ushajijenga, unaenda kutafuta, uko na do, uko na do.
Enda kwa ushajijenga juu unatafuta tu zile few few
Hakuna.
Kidogo tu za kubalance.
kidogo tu za kubalance.
Hakuna bana. Hivi vitu yote iko tu na price to pay. Hakuna venye utaenda upate tu rahisi.
Ukienda hapo unasema unataka dinga.
Mdema anakaa na mbaba, utakaa na mbaba time ama anaamua ku focus na familia yake, akishafika hata huko 90 Anakuachilia. Hii nyumba amekuwa akilipa 50K.
But
Unatoa wapi 50K?
Si ndio sana nasema.
Hujai muomba kazi,
it's ndio maana
Ndio
hujai
anasema it's
maana
muomba kazi.
easy ukiwa na ndoo yako hata kubalance ati anakwambia nini.
Na pia ukiwa na doo yako hutataka kucontroliwa na huyu mama.
Juu atajua
So it means that your relationship haitawaka.
Ama ukienda hapo hivyo enda na kitu iko worth it.
Kitu gani?
contract.
Sema tu
Si ni msolomo, kitu gani unataka kuambia
Go with the
enda na contract, sema
mama hajaiambiwa?
contract, sign a contract.
unataka ndai ya kuanza nayo Uber.
Ndai gani?
Ende kwa contract, msign kila kitu
Hey, hakuna rahisi, hakuna rahisi, hakuna
Useme iko ni yako.
ikwe
Wewe unai own.
hakuna kitu rahisi.
hapo ndo itawaka.
Saizi hata mabuda
Hapo.
Si ati anaku
akibaia bibi zake magari. Tuseme huyu ni bibi yako amekuzalia watoto, bado naeka jina kwa naeka hii nini ya gari kwa jina yangu. Na huyu ni bibi amenizalia.
Mi
Sasa mdem ndo nitambaia hivyo.
kuna boys wangu bosi wakati wali achana na wife wake, alipatia wife wake ndai.
asim
Wife.
Alimwai. Enda na alimpata kama amemess, unaona.
Wife. Wife.
Alafu ni msee apendangi kufuatana mingi, msee mpole.
alafu kachana naye.
Alisema tu enda tu na hiyo ndai.
But angekuwa wewe ungechukua gari yako.
Leta hapa.
Umeona hizo facials? Hao hata hawezi.
Mimi mbona nichukue?
Ati leta gari yangu.
Leta hapa. Mbona unaenda nayo?
Mnaona?
Leta hapa.
Kuna tulinunua hapa. Kuna hii video ilitrend.
Kuja, rudi na kitu ulikuja nayo.
Kuna hii video ilitrend ya Mnaija boy fulani Mnigeria. Demu wake walikuwa wamebreak up na demu yake. The next day, sasa kuja na maboys na pick up. Akabeba kitanda, akabeba TV, alikuwa amebeba hiyo dem.
Toyote nimebuy.
Akabeba fridge, akaambia dem toa line yako kwa simu.
Leta hiyo simu.
Mpe iPhone yangu 17.
Leta
Leta hiyo simu.
Mpe iPhone yangu, mpe iPhone yangu,
chukua menja. Sema dem anamwambia
Hizo bra,
mpe iPhone.
dem
hiyo bra yenye umevalia hapo ndani.
leta leta.
Hii si mimi ndo nilinunua. Si ni Gucci jameni.
Hadi aliacha ile nyumba
Toa hapo.
Huwezi afford Gucci.
bila kitu.
Hiyo pass, hizo pass tulibuy Dubai za Gucci na Dior, leta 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 leta.
Kila kitu, viatu alinunua alichukua zote. Aliacha ile nyumba nikaa iko empty.
But kuna point ikifika mimi nitachukua. Tuseme tunabonga na huyu dem, najaribu tubonge but ananionyesha madharau. Nimejaribu negotiate amekataa na nipandishia kiburi. Ai, si mimi nabeba vitu zangu.
Unajua vile dem alikuwa?
Sikia tu lori imekaa.
Unajua vile dem alikuwa?
Nachukua vitu zangu.
Unajua vile dem alikuwa? Ati unachukua vitu juu nimekuambia sikutaki.
Bas, ukiniambia tu hivyo ndo naanza kubeba. Si unitaki vitu zangu, mbona unataka? Mbona unataka vitu zangu?
Hizi ni mali yangu ni mimi.
Si kuka ni yangu jameni. Huyu ni mimi.
Mali yangu ni mimi.
Leta vitu zangu, mimi nakuachia tu nyumba.
Leta na
Si unaweza lipa rent, unaweza tafuta rent ulipe na ufurnish.
Moja dem anadhaningi.
Unafaa uhumble hata tuachane in peace. But wewe unataka kuachana umenipandisha kiburi na kwanza hiyo simu hata naweza chukua nipasue.
Dem moja mademu anakuanga like wanataka
Ama nachukua na napea dem best yako akiwa hapo, shika masi.
unapiganisha hao. Ati nini una simu?
Huyu dem afikiri, huyu dem afikiri.
Na nisipate umempatia una
Hata unaweza date sa best yake mbele yake ndio ajifunze kuwa mtu anafikiria.
alafu kuna ile design mademu ana feeling it sometimes like ako na say sana kwa life yako. Yaani anajifanya na kujua sana kukuliko unacheki.
Wapi? Ati jua ni mrembo na uko na kinywero, we acha upuzi. Mimi sitakusikiza juu uko we ni mrembo na uko na kinywero.
Dem anaweza kuwa kwa
mrembo nini?
Kama ufikiri,
pressure
Mrembo nini?
Dem anaweza kuwa kwa pressure tena kwambia unajua tu vizuri lala makejani, maybe uko mcall juu uli oversleep.
nilikuwa nimechoka.
Alafu umemcall the next day anaweza kukwambia ati unajua tulikuwa na dem. Unajua huko ni call juu ulikuwa na dem. Hadi unaweza kushindwa
Hiyo ndo statement ya kwanza unanipea kushika simu. Ai. Hapo hata hiyo relationship haiwezi last.
ama umemtext.
Wewe ni mjinga.
Siuliza hata ulikuwa nigote kwanza, hey, uko aje ni nini? Hii kesi anzishia hapa katikati. But wewe umekuwa tu kingoja nikupigie uanze kunipasha. Sisi maneno umepanga hizi.
Nimempigia namwambia nimekupigia mara mbili manze napata hujashika simu. Kwani ulikuwa unafanya nini? Ananiambia wewe ndo unanipigia saa hizi. Ulikuwa na demu usiku ndo mama kunipigia saa hizi. Na mimi nashindwa fuck what the fuck, na nimekuwa nikilala tu kwa keja solo. Nasema rada.
Ai, mimi ndo maana relationship zangu huwa haziwork. Huwezi nibeba upuzi.
Nashindwa kwani huyu dem anafikiria nini huyu?
Nakwambia sasa ukweli. Cheki, mimi kuna time naweza jisikia kuongelesha na kuna time naweza jisikia
Wewe unaweza jiexplain aje?
Nanyamazanga.
sikuongeleshi.
Unanyamaza naongea akimaliza.
Mimi nakata simu.
Mwenye vitu zingine
Mimi
Mika amenipigia.
zimakingi sense.
Mika amenipigia na wacha bonge tu hapa.
ukishanishautia basi.
Bonge bonge.
Mimi hata sikuachi ubonge, utanipendelea kunipigia kelele unikasirishe.
Juu mimi unajua mi ni msee sipendangi kuargue na dem sana.
Bonge bonge.
Tunaweza converse but kuna kuargue sasa.
Tunaweza ongea ile kuelewana. But tukianza kupiga kelele ama unataka kujifanya wewe ndio unajua vitu nafikiria kunihusu.
But wewe unataka kupingana wewe sasa. Ama unataka kuniambia vitu ulikuwa unafikiria sasa. Nilijua nilikuwa na shuku, okay. Kumbe ulikuwa unataka kuniambia, ni venye hujakuwa ukiniambia.
Kama alikuwa anajua mbona hajakuwa.
Ni venye hujakuwa ukinishow hizi vitu.
Sema tu.
Sema sasa, zibonge. Maliza kubonga mama.
Hiyo kitu ni piece off.
Alafu bebe vitu zako uende.
Hiyo kitu ni piece of design. Sidhaningi kama tunaweza long last na Relationship kaa hiyo.
Oh, juu wewe ujiulizi mbona mtu upigwa bare.
Juu mimi sa mi imagine wewe uko tu hivi.
Juu sasa hizi ni nini?
Imagine wewe imagine uko tu kwa nyumba tu.
Ushafika tu level unapigwa na bari.
Mary ni walk out.
Uko kwa nyumba, wewe uko unafanya
Hii bare utakula flow bana, nitaanza kwa pia na kuweka left udunde chini tena ni story nyingine tofauti, unataka kuniua
Wasikia kai mkono imekuwa mzito.
kitu mwanaume apendangi ni hizi petty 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 issues, hizi petty petty issues dem
nini nini.
Mtu ndo ako na
anajaribu kuleta katikati ya story mnapiga, ama anajaribu kuconclude story yake ndio iko reasonable sana kuliko yako.
Unajua tunaweza kuwa tunabonga kwa watu wa bigi. But wewe sasa ulete emotions. Ukumbuke wewe ni demu yangu, kuna vile sifai kuongelesha. Ah, ukumbuke mimi ni demu yangu, mbona niongelesha hivi? Na tulikuwa tunapiga story kawaida. Useme umeniita bro. Ati mbona umeniita bro? Wewe kwa hizi story zote tumepiga, hii story kiflow umengoja tu nikuite bro ndio uanze story.
bro, usikie vibaya wan.
Si tulikuwa story, nikuite babe kwa story na story na flow.
Anataka kukua kwa kategoria anaekanga hao wanaume wengine.
Unataka tu tuargue, unataka tu
Anataka muargue vile hao wanaume wengine.
Pereka huko.
mimi ukishaanza kuleta story za kuargue na kulenga.
Hata mimi sipendangi kuargue.
Na kulenga.
Hiyo ndo inakwanga turn off yangu.
Kuna kubonga, alafu kuna
Turn off yangu na dem, kelele tu.
Mi sipendi kelele.
mimi kwanza
Ukianza kelele na kuona saa ureason, unika unamwenika mbuzi. Sana kwa yeye na sasa tuna argue. Na mimi sitaki kuargue. Mimi nataka tu to reason.
na tukiwa ina argument unataka kuwin kwanza. Unataka nikubali yeye umesema okay nimesikia.
Anataka yeye.
Na unanidanganya bana.
Saa ni hivyo.
Hataki wewe uulize questions.
Kuna time tunaweka emotions, kuna time tuko logic.
Na pia ukileta kitu logic, anajaribu kuleta story tena yake tena, analeta tena emotion.
Yes, aleta emotions sasa ati unafaa kunifanyia wapi bana? Cheki, amka, peleka hii kikombe kwa jikoni.
Unajua hii bana, hii nini yetu, hii generation yetu bana, relationships ni hard man.
Si nilikwambia tutakuwa na watoto na bibi tuishi nao kwa nyumba.
Relationship ni tough manze. Yaani mademu
Sahii
Juu mademu wameamua wanataka kuwa wanaume.
wanataka kukua, wanataka inaitwaje? Hiyo term inatumikanga aje?
Tu tuambie.
Hii dem anataka kukaa kama mwanaume.
Masculine.
Feminist. Dem anataka kukua entitled.
Feminist ni mwanaume ana nini hiyo? Mde masculine anataka kuwa masculine.
Dem masculine, si ndio nasema? Like wanataka pia kubishana na sisi. Bala watusikie sisi, wanataka kubishana na sisi.
Ama na think juu ameona ni mrembo ama maboys watatu ama watano wamemwambia ni
anaweza fanya kitu
Wanamtaka kwa DM.
mrembo na wanamtaka. So ana think ana deserve kitu fulani.
Yaani yako nini kukulose? I feel hata
Ati juu mimi ni brown skin nini nini, nafaa sasa kuwa na nafaa kuwa na kitu fulani, nafaa kuwa na boyfriend ana drive. Na wewe kwanza u deserve boyfriend ana drive. Maybe unaweza have two boyfriend ana drive time anakudinya.
Tena nakukemba solo.
Acha ni receive call.
But madem bana,
Hello.
wakuwe nini.
mkue cool man.
Hello.
Hii design bana, dem anataka kuargue na wewe, kuvutana na wewe manze. Hii generation manze ni tough.
Sahii hadi wanafanya millennials wanaachana bana.
Millennials wanachana vibaya sana.
Wanataka kuwa kama Gen Z, hawataki kukaa na mabibi zao. Mlikuwa mnaoa mbona eh?
Juu unajua millennials at least wanaweza vumilia kelele.
Ah, sahii wameshindwa sahii wanashindwa kuvumilia.
Kelele. Millennials wanaweza vumilia kelele ya madem. But maGen Z ni ngumu sana kuvumilia na kelele za dem.
Sahii hawezi vumilia, wanashindwa kuvumilia.
Dem anakukasirisha tu kidogo, umekasirika na umeachanisha hapo hivyo. Umevaa koti na umetoka umeenda form hadi siku 3 kaa kucheki.
Unavaa koti gani?
Anaona kijana toka na nguo moja lakini hajarudi.
Hajarudi.
Na akirudi anarudi na nguo zingine, unashangaa aje.
Utajua we uko solo.
Wewe.
Aongeangi tena, ukianza tena anatoka tena. Siku 5.
Anapack zingine tena anatoka.
Sasa hataki stress, usini stress bana.
Ati najua sasa umetoka kwa ule mama, kumbe labda ako kwa beshte yake, kijana amechill tu.
Juu unaweza kuwa unaniambia hizo vitu na najua bana wewe ndo mimi ndo nakuraise bana. Hauna shit, nikikuachilia hauna shit. Mimi ndo nimekuweka ile life unaisha, alafu utakunyesha madharau. Si heri tuachane.
Manze.
Heri unapatanga most of the cases hao madema wananga shit. Ndema hata ana ajui ukimuuliza unataka nini in the next hata 2 months ajui. Ati mimi bora life inasonga tu. Bora wewe sasa unaniambia nini hizi?
Sasa life inataka kusonga na wewe.
Bora tusonge.
Life inataka kusonga.
Hauna hata plans bana.
Ana plans. La life anataka life.
Alafu nitaka kuniwekea rules. Wewe acha mchezo.
Anataka mgrow together na hataki sasa hataki kunini, hataki kufuata rules zako.
Ni ule dem nani nilikuwa nasikia akipiga story. Oh, nilikuwa na boys wangu fulani akiniambia alipata chama. Alipata around 120.
Eish.
Si akachukua mbao akapiga mpasu. Anaishi na dem kwa nyumba na ako na mdiki mjamo. Si akachukua 20 akapiga msupa, akachukua 10 akatuma kwa kina dem, akachukua ingine si akatuma kwao. Sasa huyu dem akaishi naye, akaishi naye, akafyoza tu doya. Kumuuliza hata do yake unafanyia nini? Sema akakula do yake akamada.
Alafu bado dem anataka kuuliza kitu mfanyie.
Hata kuanzisha biashara ama kufanya nini.
Na umempea mbao,
Unataka kuniomba tena pesa ya salon? Unataka tena kuniomba pesa ya salon after 2 months?
hakufikiria kumultiply do kwa ingine.
Ati nisaidie pesa ya salon.
Unajua 20,000 ni pesa mingi sana invest.
Ukufikiria hata uinvest. Na hii pesa pia tu kula wote. Na hii pesa haujabuy hata microwave useme ati nilibuy microwave nikaleta kwa nyumba.
So alifanya shopping.
Hakuna kitu umeleta kwa nyumba. Shopping si mimi ndo nimefanya na hii pesa.
Hajafanya shopping. Ah,
Hakuna kitu dem amefanya.
amejibaia manguo nini nini ama
Bwana, hakuna kitu dem amefanya ya maana na hii pesa yake.
ya maana kwa nyumba.
Juu hata kama ni kutuma pesa kwa kina dem, mimi ndo huyu boy ndo ametuma. Alafu akamwambia, jipange nayo. Huyu dem hakufanya nayo kitu ya maana.
Alafu anapiga mabare. Piga mabare mangoto nini.
Dem kama sasa unaweza mfanya nini? Mkishafika huku mbele anaanza kutajua alikuwa wameachana kidogo juu hiyo kuvurugana nini nini. Dem bado ako na kiburi, ukimwambia so nilikupea 20K kujipanga nini nini siku za ati una dem ashakuwa mkali. Wewe unadu nini sasa?
Si alikuwa labda alikuwa anakula haraka.
Mtu kama huyu utaendelea kumsikiza mgrow pamoja ama utaachana naye?
Alikuwa anakula haraka kitarget ingine.
Mazee.
Gani?
Unajua mademu kwa very fine.
Wewe kwani unasahau unalipa bills daily?
Dem akishaona do, tuseme hata amekaa kwa nyumba.
Hii pesa nikikupea inabaki tu hapa.
Dem ni ule mtu ukimpea akiona do hata kwa nyumba tuseme umeweka hata thao 3 hapo kwa nyumba. Ata make sure amebudget na hii do mpaka iishe.
Na doo yako.
Eh.
Na kuna ile thao umempea yake, hawezi toa hata buy kitunguu.
Saa ni kama tu hiyo saa labda aliona hii 120 akabudget tu, amenipea mbao, amenipea mokoro nini, akaona hii do bado iko. Saa yeye pia anataka bado akule hii ingine.
Mademu afikirie bana. Juu nimekupea hii 20 sijakwambia cha kufanya, nimetaka kuona unaweza fanya nini. Ni kama tu mzazi ukitoka kwa mzazi akupatie 50 akwambia usitoe, chukua hii 50 jaribu nayo hapo nje.
But
Alafu urudi kwa mzazi umwambie, si unafaa urudi umwambie, nilijaribu kuuza, nilifungua duka fulani ya kuuza viatu ikakataa. Nikajaribu kuuza nguo ikakataa. Unajua hapa mtu anaweza kuunderstand umejaribu. But wewe unauza do ulifanyia nini?
Hakuna.
Ati nilienda fish, mabeshte wangu nini nini. Wewe sasa
shida ni hiyo dema ku read the room.
hizi story gani unataka kudu?
Dema ku read the room. Unajua kuna madem wanatumia tu common sense. Kuna wengine naye
Nikikupea do nafaa kukuambia kitu ya kufanyia.
Lazima wasaidie kufikiria.
lazima usaidie kufikiria. So jamaa angesaidia tu wake kufikiria. Juu sasa angeweza kufikiria.
Na
Sasa jua shida sasa next
nikikupea do na
Aya jua shida demaka fikiri.
time asimess kitu kaa hiyo. Eh.
Demaka fikiri.
but nilikuwa nasikia akisema ashaimfungulia pia biashara akaacha ikadunda.
Ah, sasa kitu kaa hiyo.
Hey, sasa fikiri zaidi.
You don't do that.
So unafaa kuachana na udem.
Jaribu kuinvest kwa demu mwingine.
Hata kama wewe tu ni solution ni kumwacha. Hata kama umemwacha, nani atasonga naye?
But wako na mkidi mjasi.
Ampende tu lakini saa ainvest, ajaribu kuinvest kwa kitu ingine kama biashara ingine.
Ama yeye ishi tu na udem kaya kwetu housewife.
Akuwe tu housewife.
Eh, hiyo ndio kitu anaweza do.
But sasa atafute mtu ako na skills na hiyo nini, hiyo nyota.
Sasa akumbuke lazima hawakad juu msee bado bana. Ako tu hapo, hakuna kitu ana add.
Bana mkitaka kudungana bure bana, mjua tu mnamwagia ma spams bana.
Wapi vijana?
Mnamwaga spams zao kwa mtu fulani, mkishakaa naye una regret what the fuck. Hii ni fala gani nilijiingiza nayo kwa relationship?
Vijana so long shambao ba.
But juu kuna mtoto huwezi jitoa.
So long ushaona ngademu kambao vijana wanasahau hizi vitu.
Zi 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 zi.
Hiyo tu msee hafai kusahau.
Hizi ni zile relationship umejipata ndani hata hujabonga na udemu msikii.
Hafai kusahau manze.
Umeona tu ni karembo ukaona mafro ukamuinvite over. Kapiga.
Amekuwa akitamani sana hii kitu.
Wanasema talking stage ni muhimu.
Bana bonga na udemu sikia anafikiria nini.
Talking stage ni muhimu. Kuna boy fulani kwa talking stage ni muhimu design.
Juu sasa tumedinyana huwezi sema pussy na kuexcite.
Unaweza dijana na dem alafu anakwambia aje? Ati mimi natumianga fuaka.
Hizo ni ma red flag buda.
Mama utakuwa tu unaamka after every 30 minutes anaamka kuwasha faka.
Na umekuwa ukikemba.
Na si fuaka ati unajua unaweza sema fuaka alafu ikue downhill, zile masigara za chwani. Ya 5.
Afai
Ya 5. Wewe acha wewe. Ile ya 5.
Yes, after every 30 minutes ameamka na vuta fwaka.
Talking stage muhimu manze kwa talking stage ni muhimu sana kwa relationship.
Ai. Yo dem anafikiria. Muulize hata maswali zingine za upuzi uone venye anajibu.
Before upige kitu bro, jaribu kumpeleka kujua jua ni nini anapenda, ni nini wewe hufanya, ni nini ashaifanya.
Na ni rahisi tu kushika mtu.
Na ujue hata rafiki yake kwanza pia. Confirm huko bana.
Confirm kwa mabeshte zake.
Muulize ushaitamani kuwa na mbaba. Vitu tu kaa hizo, usikie venye anajibu hiyo swali.
Ushaikuwa na mbaba?
Hiyo jibu anakupea ndio ita detect. Huyu.
Huyo kitu ashaifanya once anaweza ifanya twice.
Huyu. Huyu, huyu na yeye inafaa nikae rada.
Na anaweza ifanya thrice na anaweza ifanya fourth time.
Na akikaa na wewe sana na ameshughulika kwa simu yake pia sana. Cha aende bana.
Anafanya nini kwa simu kwanza?
Anafanya nini?
Demu
Anaongea na kina nani hapa?
Unajua mimi
uko naye na hujui password yake ya simu. Red flag.
hakuna kitu ni boka kama anabongesha dem na anafinya simu.
Ama nakubongesha na uniangalii. Wewe kwani unaangalia wapi?
Waya
Si ako busy na yeye.
red flag.
Wewe unaangalia wapi?
Toka mbio.
Red flag.
Ati nasikiza, unanisikiza tu sasa hutaki kuni wewe acha wewe. Nikaa huko interested.
Ati wewe ongea tu, ongea tu.
Wewe ukishaniambia hivyo sasa mimi naboeka sana. Nasema hapa
Wewe unaweza kana dem umeweka mama na hujui password, unajua hujui password yake.
Mi lazima nijue nini unafanya kwa simu. Unaweza kuwa unanipangia kunimada hapa tu nimekaa na wewe.
acha ufala.
Eh.
Unajua mimi sijaifika mahali nitamani kushika simu ya dem.
Unajua tamani? Ah, mi lazima nijue.
Wewe kama uko interested kwa hiyo dem unafaa kujua nini
Sijaifika mahali.
Kama
yake. But kama ni dem wa
ni demu
Unajua kuna ile unaweza kuwa
side chick tu.
wangu
na dem kwa nyumba na umemsoma kila kitu. Unajua kaka kakiwa na simu, kako TikTok imekamada, hakuna kitu kingine kanafanya ya maana.
So unaweza dhani yako TikTok, kumbe hapo TikTok ndio shughuli zake urun.
Z.
Ama ina pop up hivi.
Si dem akiwa kwa simu anakuanga maybe ako kwa kiti pale, uko kwa bed ama mko pamoja, but kitu anafanya kwa simu yake wewe uko interested, wewe uko simu yako.
I'm insecure. Mi lazima nita confirm baadaye hata kama.
Bana wasi wanapigia watu vitu huku nje.
Mimi bora ukipigiwa simu shika. Kwanza call ikilia na kuangalia hivi kwa macho.
Ama demu wekanga.
Na kuangalia hivi kwa macho nione venye una respond.
Bana ama mademu wekanga silent.
Mwambia shika hiyo simu. Si ako hapa kando yangu, shika hiyo simu.
Ina ring na.
Ama nishike niambie boys eh.
Kwanza wanakuanga rada, nikaa na feeling hii call, kuna call fulani inakaa.
Anakunga rada. Tena kuanga na kwanza demu kuja kutembelea huyu blocking yao maboys umpigie.
Sema hivyo bwana.
Yeye wa block. Na anaweka tu hapo simu.
Ogopa.
Anajua tu nani Yusufu na Usolo anaweza nipigia peke yake.
Ogopa.
Unajua siku hizi watu ni wajanja.
Hao tu wawili peke yake ndio wanaweza nipigia at anytime anywhere. Hao ndio wana block.
Acha niko na swali, sijui mmetaka kuchukua simu za mademu, kuchukua simu unaangalia wapi sasa? Juu siku hizi WhatsApp tushajua kuna kuhide. Unaweza enda pale juu mwambie weka password.
Weka password ni.
Messages ushajua mtu anaweza archive, ushajua hizo vitu.
Sahi bana.
Sasa ukikosa hapo kote unaangalia wapi?
Sahi watu wana hata email, hata enda tu hata kwa email basi uangalie. Nakwambia vitu zinafanyika huku.
Kuna street chat, kuna Snapchat, kuna TikTok, kuna Facebook, Facebook sana sana.
Oh, ji.
Watu washajua hizo tricks.
Hizo.
Kuna Instagram, kuna saizi Thread, kuna bana demu huwezi mpata.
Ama anachat ana delete, anachat ana delete.
So ukitaka vizuri pia.
Asisi solo mara nyingi
Mmesema hivyo nikakumbuka nilikuwa nasikia dem fulani akisema ati alikuwa anasema nini? Ati mimi chali yangu alinicheat. After kujua amenicheat, si mimi nikarudi kwa ex wangu. Ex wangu, sasa tuseme ni sisi. Alafu nidinye dem, tuachane, pata naye upige. Sasa wewe ndio uko naye sahi, alafu umcheat.
arudi kwa
Si arudi kwa ex wake. Si mimi nipige hii kitu roho. Anasema uba akanidinya roho na akakaa ndani.
umpatie kwa
Alafu the same same day akakuletea pusi ukule.
arudi akakuwa ukalamba na nini.
Akalamba.
Eh.
Nilisikia hiyo story nikasema i i i i i.
Kalamba ni fuck.
Ati nikapeleka sasa sana isema ati nikarudishia uchali yangu akalamba kamya beshte yake kwa pusi yangu the same.
Alafu baada alafu anakuja anakuambia bana
Ah, what the fuck?
mademu anafaa kutuvumilia.
Mademu anakuanga weird jo.
Hey, wewe mbona ufanye hivyo msee?
Bana
Demu nakwambia demu anaweza kuwekea sumu.
Hey, what the fuck?
demu simkasirishe kitu ya ufa
Umeamua urudi udinye huyu boy, amwage ndani yako ukuje nilambe. Hata sikudinyi, ungenipa nidinye basi.
Nakwambia demu anaweza kuwekea sumu ba.
Hey, hey.
na nakuangalia hivi ukikuja.
Na nakwambia tu kikufa.
Hey, hey.
Ah, anakula vizuri, ni tamu.
Mnacheki ule mother alidedi.
Ule alimwagiwa acid ule.
Ula alichoma nani? Ula
Bana RIP manze.
mbaya.
Wanacheka shit.
Si ni RIP tu.
Mbaya.
So unajua.
But watu wanafaa learn from hiyo kitu. Kuna venye watu wana approach vitu. Usifanye tu kitu juu unataka kitu. Msilisikia wakisema alikuwa anataka sijui vitu zilikuwa zinamsumbua, sijui alikuwa anataka apate attention. But hiyo attention ukishaipata utaitumia aje? Unajua sasa watu wanafikiria ukisha blow online unaweza make do rahisi.
Juu.
Unataka watu wa kumake brand influencer, una provide nini kwanza wewe? Ndio tukusaidie, uko na value gani? Juu watu hawatakusaidia tu hivi hivi.
Usiwezi.
Eric Omondi hata kuchukua tu aanze kukusaidia hivi hivi. Lazima kuwe na kitu una provide. Huwezi taka tu tuseme sasa ujirecord tuseme nini nini.
Udi.
Alafu useme watu wanifollow ama nimekuwa nikikelea content watu wa follow. Unajua Steve Simple Boy anaweza post content watu wa view kwa nini?
Yeye ni msemo Maluga atakuja na lingine.
Juu hiyo lugha yake na sura yake watu wataview content waseme, ni Steve, wacha niweke like. But wewe utakuwa mali safi ujipost, si usi yako sawa.
Zako.
Huyu ako sawa. Juu unapata content most za zenye zina blow zinaangaza wasi fulani tu. Mse tu hivi hivi. Si hata mse amekelea kazi sana. But wewe umekelea kazi, inakula mwamba.
Alafu unateta wasee wa support ni nini, ni kugumu pia, unapata pia hiyo time pia hutaki kazi, hutaki kufanya kazi.
Wekelea tu kazi lakini njia ingine ndio silete ya kuumia.
Content creation ikijipa unakula nayo, but ukuwe na side hustle. Juu hata hii content creation inajipa ukuwe na hata 2 million followers na una endorsement.
Yeah.
Hii 2 million haikusaidii. Utakuwa ndio unapost picha zako to like, but kama una brand yote inakuendorse ama nini, hii followers yako haikusaidii.
Hauna mse, watu wana promote.
Tablo tu kwa celeb na una shit. Na hapo sasa ndo pressure inakuwa worse. Si najua bana usha make it, usikuje kukaa na si kwa kibanda.
Bana sina juu uko na do.
Na ukaa na si kwa kibanda tuna expect unalipa bili yetu wote hapa. Tuwezi kaa na kwa kibanda tena tuanze kutoa do tulipe na tuko.
Kwa hiyo tunakula nyama na tunakungoja na toothpick ukilipa bill.
Tunajua Osto atalipa. Na unasema yeye nitalipa. Sio ni msema Osto atalipa uanze msikue hivyo.
Usikuwe hivyo bana.
Hivi tu that take a lot, ina take a lot.
Ina take time, ita take a lot. Ina take time manze.
Na pia ni luck. Unasema ni luck. Kama una bahati bana, kama content creation imekataa, imekukataa.
Bahati.
Try something else.
Usiforce. Ama using'ang'ane tu na kitu moja, maybe kuna ingine unaweza
Zafanya better than hiyo mwenye umegwama kukifanya.
umekaza nayo na imegwama. Hii.
Kuna vitu mingi za kudu.
Sawa, wafanye nini? Wauze kinyeo.
Sio ukiamua kuuza kitu, hiyo si option.
Hiyo si option. Option ni mingi bro. Mademu wanakuwa na option mingi, ni vile tu wanamwanga shortcut tu.
Wanamwangalia wanataka the quickest.
The quickest. Nje si wanaume tunapitianga long long cut.
Watu watakangi kuchoka.
Ndio tupate hiyo kitu tunadai. Ndio maana ina take long, ndio maana ina take long ukipata kichele.
Juu hakuna msana.
At least unaipata kichele ni legit.
Unapatanga imekata unasema, imekata acha nijaribu hii.
Lakini watu most kitu moja ikikataa na bana life ni ngumu imekataa bana, vitu zangu haziendi, na maybe ni kitu tu moja umejaribu ikakataa. Hii next maybe ungejaribu ingejipa. And pia tuombe bana, watu waombe. Hapa mje watu ni wachawi bwana.
Hapa nje wasee ni wachawi.
Tuombe bana, una
Mtaanza kuwa amekalia nyota yako, unashinda rada ni gani? Kumbe msee amekalia nyota yako.
Ai.
Maombi lazima.
Na pia watu tuna interact nao pia tuangalie. Unaweza kuwa interact na best yako kumbe bana ako na mission.
Manze.
Mabeste pia unyang'anya nyota bro.
Wanamisha aje bana.
Naweza chukua nyota yako
Mtu anaweza chukua nyota yako na anaizimisha.
na kupeleka tu sherehe for 2 days. Nishamalizana na mambo yako very quick. Si ulitaka sherehe?
Hivyo ndio inaenda.
Nikakuuliza umekula ukasema hapana. Tukakuja tukadishi nini, kuna tu vitu zingine. Unajua msee akiwa in the spiritual realm anaweza kufanyia kitu na usiunderstand. Hapa usichana kugotea hivi kumbe hapo ndo mada mambo yake. Nashangaa siku hizi boys wangu anipigiangi bana.
Ametoka kushika mkonyero, amejiosha na mafi. Hapa kajimwagia mwagia vitu kwa mkono. Anashika hivi,
Huyu anaharibu
Mtu anasema nini?
Ni hivyo jo.
Alafu anakuja kushikia amekuwa
anakupanguzia hivi kwa mkono, amekupanguzia shida zake zote umeenda nazo.
Huyu ako dunia.
Stay guided.
Ni hivyo bana, stay guided.
Stay guided.
Stay guided.
siku zombo, stay guided.
Ni episode 20.
Episode 20 manze.
Mlike, mshare, msubscribe. Sasa tuko na target episodes ngapi in the next before tufike December, nafaa tuko na episodes ngapi?
Mcomment. Kaa 40.
40. Na tuko 20 saa hizi.
Sasa tuko 20 na tuko
So inamaanisha tunafaa kutumia hizo 7
Tutakuwa
hizi ni, kwani tumemaliza
months na episodes 20.
hapo.
months ngapi?
Tulianza Januari 18th.
January, February.
Na kuna tumekuwa tukijua kuna episodes tumekuwa tukimiss.
Si ndio nasema tunaweza piga 40.
Tukiamua kuwa serious.
Tunapiga 40 miezi imebaki.
40 ni kidogo bana.
Kukuwa serious ni kujua tu
Kwa month si record mara ngapi? Si mara
mara 8.
Baba.
mbili, mara 8 in fact.
Inafaa ikuwe mara 8.
Hey.
Kwa wiki si record twice, of which hapa nyuma tumekuwa tukirecord once.
Kukuwa serious ni sema
So in 3 months hiyo ni ngapi?
In one month inafaa tukuwe na episodes karibu 8.
8.
1 2 1 2 1 2, hizo ni 8. 8 times 6 30 what? Ama hiyo ni ngapi?
8, 42.
42.
Tutakuwa hapo nini?
42 plus 20 62 bana.
Tutakuwa hapo 60.
Tutakuwa naelekea so.
But pia inalingana tukiwa na guest.
But hata
Hakuna kulingana.
Tukiwa na guest zinaweza kuwa mob.
vitu zikienda fiti hapa mbele tunaweza record back to back. Tunaweza pata ile siku tuko na episodes 2.
Tukiwa na maguest pia zinaweza kuwa mob.
Tunaweza pata hata guest abrupt, hata kama huko maybe tupate na basi, tunaweza piga hiyo episode. Maybe unaweza pata guest yako, maybe mse mmoja hayuko, tusizuie kupiga episode.
Napiga vitu teke teke.
Unapata tumepiga pia episode.
Episodes lazima zipigwe.
Lazima zijae. Subscribe man.
Share
Episode 20. We
and watch. Usisahau kuwatch.
Subscribe tu bila kuomba. Imejaa hiyo design.
Imejaa ngori.
Imejaa ngori.
Oi.
Majembe ameintroduce demo wake.
Wapi?
Mbavu destroy mama jana.
Ama Mbavu Destroyer.
Acha ufala.
Ah.
Hiyo si picha za kitambo.
Ah.
Tinga.